Tu maneno kama basi,
Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote,
hata usiyafanye.
hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
One more time. Waweza tu maneno,
Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote,
hata usiyafanye.
hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
Naelewa,
Naelewa maji na moto nitapita kwenye uvuli wa mauti, mimi na wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni.
waweza tu maneno,
Basi bila kupoteza muda, ninapenda kukaribisha mtu mwenye ushuhuda yeyote ambaye Mungu amemtendea. Karibu sana. Karibu mtu mwenye ushuhuda.
Usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
waweza tu maneno.
Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote,
Haleluya. Tupungiane mkono hewani namna. Haleluya.
hata usiyafanye
Bwana Yesu apewe sifa. Hapo mimi ni mgeni, naitwa Frank.
bado nitaamini.
Nimeokoka, nampenda Yesu. Haleluya. Mwaka jana nilikuwa na plani zangu za mwaka huu ambao ulikuwa umeingia sasa tuko nao. Haleluya. Mimi nilikuwa nimeajiriwa makao makuu ya Airtel. Amen. Nimefanya kazi pale takriban miaka 5 inaenda 6. Amen. Lakini tulikuwa na mvutano wa kuongezewa mshahara. Hata Rais Samia aliporuhusu kuongezewa mshahara, wao walikuwa bado tuna mvutano nao. Amen. Na mimi ndo nilikuwa kipaumbele wa mvutano huo kwa sababu ilikuwa ni haki yangu, ndio maana nilikuwa napambania. Amen. Niliazimia itakapofika mwezi wa 11 au wa 10 niache kazi mwenyewe tu. Amen. Kama itakuwa haijafika maazimio hayo. Amen. Ilipofika mwezi wa 11 mwaka jana nikaamua kuacha kazi. Amen. Niliacha kazi kwa maamuzi yangu mwenyewe. Amen. Niliamua kuingia kwenye biashara za kujiajiri mwenyewe. Haleluya. Kwa sababu hata hapo nilikuwa nafanya kazi huku nimejiajiri mwenyewe. Amen. Haleluya. Maombi yangu ya mwaka jana, wakati mwaka unaingia, sikuwaza kumwomba Mungu chochote. Amen. Wangapi wameshangaa? Ambao umeshangaa hujaelewa inakusumbua, hebu nyosha mkono hewani hivi tuelewane. Mimi sikuwaza kumwomba Mungu chochote. Amen. Wakati nawaza nimuombe Mungu nini, kuna mahitaji yangu mengi, hususani labda ndoa na nini, uzima, lakini sikuwaza kumwomba Mungu chochote. Amen. Nilimwambia Mungu mwaka huu unaoanza mwaka 2024 mimi sitakuomba chochote. Amen. Sikuwa nao mtazamo kabisa. Ila plani yangu nitaka Mungu yeye aseme nataka nimfanyie nini. Wangapi imewabariki? Amen. Amen. Yes. Nilitaka Mungu yeye aseme anataka nini mimi nimpatie. Amen. Haleluya.
Amen.
Hicho ndi kitu ambacho niliazimia mwaka huu. Amen.
Amen.
Haleluya. Jumapili iliyopita ilikuwa mvua kali.
Yes.
Kanisani ambako nasali ni mbali sana. Nikasema nizunguke, kuna kanisa nikasali la TAG. Ikanishinda pale kuvuka lile bonde nilishuhudia. Nilipita hapa, mziki ulinifanya nije kwa sababu mimi napenda mziki obvious. Na ndio maisha yangu. Ni moja ya maisha yangu, ni talent Mungu amenipa.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Niliingia hapa, nilikutana na mhubiri simfahamu mimi. Alikuwa anahubiri simkumbuki. Ametoka si Burundi si wapi?
Yes.
Simkumbuki. Walikuwa wanafanya.
Hallelujah. Hallelujah.
Simkumbuki ni nani.
Hallelujah.
Si ndio huyo amevaa suti hapo? Mungu akubariki sana baba.
Ilitoka kwamba watu wenye mahitaji waje mbele. Amen. Mimi nilikuwa nimejiajiri, lakini focus yangu kuna kiasi cha pesa nilikuwa nakitaka ili niweze kuzungusha malengo yangu ya mwaka unaokuja, mwaka 2025.
Amen.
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 Malengo yangu mpaka mwaka 2030 niwe na nusu ya utajiri ambao uko katika level ya katikati ya kwangu mimi peke yangu.
Amen. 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 Yes.
Amen.
Amen.
Hizo ndio focus zangu mimi. Ndio maana mimi ukinikuta na marafiki zangu, sina rafiki ambaye hazungushi kwa mwezi milioni 3, milioni 2. Huyo sio rafiki yangu.
Amen.
Mimi napenda sana hela
Amen.
na najua kuzitafuta.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pastor akaomba. Alivyosema watu wenye mahitaji, mimi nikaja. Nafikiri ni mkuu askofu. Yes, nakumbuka vizuri. Baada ya yale maneno ya Mungu niliitwa kuja mbele. Amen. Mimi nilikuja mbele.
Amen.
Nilipokuja mbele, kuna rafiki yangu alifungua kampuni ya clearing and forwarding, alichukua ubia na bandari kama milioni 800 hivi. Aliniahidi atanipatia kazi ofisini kwake, ila nikakosa kazi mwaka jana, akaajiri watu kutoka Kenya, wale wakanishinda.
Amen.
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 Baada ya kuombewa maombi yale niliyaweka
Amen.
kwenye moyo wangu, nilitembea nayo. Siku ya Jumatano niko kwangu najiandaa nitoke niende kwenye mishemishe zangu za mjini. Amen.
Amen.
Nilipokea simu kutoka bandari. Tena alinipigia simu rafiki yangu. Amen.
Amen.
Alinipigia simu rafiki yangu. Tukasalimiana, akawa ananiuliza masuala ya makao makuu kuhusu chip yake. Kuna mtu alituma pesa, yeye akaiforward, haikwenda. Nilikuwa namueleza jinsi ya kuwapigia kule watu wajaribu kuniangalizia huu muamala.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Kumbe nia sio kuniuliza masuala ya miamala.
Amen.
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 Nia sio kuniuliza masuala ya miamala. Bosi wa bandari katika fakati ya kazi zao alikuwa anataka kuongea na mimi.
Ndio.
Sikiza mpendwa, mimi sijatuma CV bandari.
Amen.
Wala uwe bosi Muhindi si Mwarabu simjui. Amen.
Amen.
Akaomba kuongea na mimi. Naomba niongee naye. Akamwambia, naomba niongee naye. Ulisema ndo na shida ya kazi, naomba niongee naye. Kitu cha kwanza ambacho huwa namshukuru Mungu, namshukuru katika vidogo sana anavyonipa kama nyota. Amen. Haleluya. Dalili za mvua ni nini? Ni mawingu. Amen. Bosi yule akaongea na mimi, akaniuliza majina yangu matatu, akaniuliza kiwango changu cha elimu. Alivyomaliza hapo akaniambia usijali, nitakutafuta. Haleluya. Kwa hiyo hapa nilipo ninanukia harufu za kufanya kazi bandari muda wote. Haleluya. Namshukuru sana mama yangu kwa kitu kimoja alionipatia. Hicho ndio kimenifanya niishi mpaka leo. Alinipatia Yesu, basi natosha. Haleluya. Hiyo nashukuru sana kunipatia Yesu. Hata yeye akiondoka sina wasiwasi. Haleluya. Haleluya. Hata baba yangu akiondoka sina wasiwasi kwa sababu ninaye Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Nashukuru katika hilo na naamini Mungu amefanya. Mungu awabariki sana.
Unaweza kusimama juu kumpigia Yesu.
Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Haleluya. Simama juu mpigie Yesu makofi kwanza.
Hallelujah.
Yes, pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Yes. Haleluya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Nimewamisi. Ni muda kama wiki tatu za Jumapili kama tatu sikosei. Sijampata kuonekana. Nilikuwa ninaumwa, lakini ninachomshukuru Mungu ninaendelea vizuri, nimepona. Nilikuwa na malaria. Pia nimshukuru rafiki yangu pale mama Papa, alikuwa ni mtu wa kunitembelea mara kwa mara kuja kuniona. Mungu akubariki dada. Lakini pia nashukuru uongozi wa kanisa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chapa makofi kwa Yesu na vigelegele.
Nisikie vigeregere. Amen. Tunaenda kuita waimbaji wetu binafsi, tukianza na GSS team. Karibuni sana. Piga vigeregere watoto wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaitwa GSS team, tupo mbele zenu. Tunataka tuimbe nyimbo inaitwa Ni Yeye.
Ni yeye inamaanisha kwamba bila Yesu sisi sio kitu.
Asanteni kwa kutusikiliza. Amani niliyo nayo so mimi wala uwezo wangu, ni yeye. Afya njema niliyo nayo so mimi wala uwezo wangu, ni yeye.
Kuita mwimbaji mwingine, mwimbaji anaitwa Kiula. Karibu sana. Chapa makofi kwa Kiula.
Julikana leo Simba wa Yuda. Baba, wanaosema watabaki kusema tu, ila sisi tunasonga mbele na Mungu. Lazima Mungu ajulikane leo. Kama shida nimepitia, kama mateso nimekorea, vyote vigingi nikaviruka, oh, nikulinganishe na nani Mungu? Kama chuki nimechukiwa, kama kusemwa nimezoea, yote Mungu atalipa. Oh, afadhili kibinadamu jamani, sichoki kuvumilia mishale inayorushwa juu yangu, japo mwanzo nilikata tamaa, nikatamani nikane imani yangu. Ndugu zangu walinitenga, wapendwa wenzangu wakanikimbia, rafiki zangu wakanicheka. Oh, niliumia moyo, nikasema sitosimama tena, ila kipofu nikaona mwezi tena. Oh Baba, oh, asante. Nikasema sitosimama tena, ila kipofu nikaona mwezi tena. Oh Baba, oh, asante. Na ijulikane leo kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane leo kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane, na ijulikane. Ayayayaya, Baba, julikana Baba, oh, tamalaki mwamba wa uzima, julikana sasa, onekana Mungu wetu leo, julikana, tamalaki mfalume, julikana sasa, julikana ndani ya kanisa hili leo, julikana, tamalaki mwamba wa uzima Baba, ujulikane, julikana Baba, we Baba. Kila unapokwenda unakuta nyumba zimejaa wageni, haujui ufanye nini kwenye maisha yako. Kila unapopita unakuta watu wanakusema, haujui ufanye nini kwenye maisha yako. Umetafuta kazi hapa na pale, umechoka sasa, ufanye nini katika maisha? Umepoteza tumaini. Umetafuta kazi hapa na pale, umefika mpaka kuzimu babao. Ufanye nini katika maisha? Umepoteza tumaini jamani. Sema leo na ijulikane leo kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane leo kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane, na ijulikane. Ayayayaya, Baba, julikana Baba, we Baba, katika ndoa yangu Baba julikana, katika maisha yangu ya kila siku julikana, katika kazi yangu Baba julikana, katika maisha ya mama yule mjane julikana, katika ibada ya Baba, julikane, julikana sasa kwenye maisha ya ndoa, julikana, julikana kwenye Kiura Bendi, julikana baba, ujulikane baba wewe, ujulikane.
Chapa makofi kwa Kiula. Haleluya. Haleluya. Tunaenda kuita mwimbaji mwingine anaitwa Frank. Karibu sana Frank. Chapa makofi kwa Frank.
Haleluya. Tupungiane mkono hewani namna hii. Haleluya. Watu wengi wanapenda si tuimbe alafu wao tusikilize. Leo tunaimba wote. Amen. Haleluya. Huku mtakuwa sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata ya nne mkiimba ni sawa tu. Kwa Mungu yote anabarikiwa. Haleluya. Simama tujifunze kitu afu tuimbe. Takuimbisha tu nyimbo ya kawaida wala usio na wasiwasi. Haleluya. Sauti ya kwanza, ya pili, hata ukiimba ya 10, Yesu anabarikiwa nayo. Amen. Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu. Hakuna, hakuna, oh hakuna, hakuna ye. Chapa makofi kidogo. Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu. Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu. Hakuna, hakuna, hakuna,
Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
oh hakuna, hakuna, hakuna
Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
kweli, hakuna, hakuna, hakuna,
Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
oh hakuna, hakuna, hakuna
Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
Humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu. Humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu. Alizaliwa kwa tabu yeye, walitaka kumuangamiza, hawakujua kuwa yeye ni Mungu, walizani ni mtu wa kawaida. Vita vyake Yesu nani atashinda? Hakuna, hakuna. Vita vyake Yesu nani atashinda? Hakuna, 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 hakuna.
Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
Punga mikono yako juu. Yesu hakuna,
Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
hakuna, kwangu hakuna,
Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
hakuna, kweli hakuna,
Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
hakuna. Cheza kidogo, cheza kidogo. Haleluya, haleluya. Alianza yeye kuifanya kazi aliyotumwa na baba yake, akawakusanya mitume wake, twendeni, twendeni. Alianza yeye kuifanya kazi aliyotumwa na baba yake, Twende Yohana, Matayo, twende nawe Matayo, njoo twende Luka, Marko, tuifanye kazi. Hakuna,
Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
hakuna, oh, hakuna,
Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
hakuna, Yesu hakuna,
Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
hakuna. Haleluya,
Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
haleluya. Mwanaume huyu ni wa ajabu, aliweza kufufua wafu, aliyashinda pia mauti. Njoni wote tumtukuze. Mwanaume huyu ni wa ajabu, aliweza kufufua wafu, aliyashinda pia mauti. Njoni wote tumtukuze. Hakuna,
Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
hakuna, Yesu hakuna,
Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
hakuna, kwetu hakuna,
Hakuna kweli, hakuna
hakuna,
mwanaume kama Yesu.
kweli hakuna,
Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
hakuna, hakuna, kweli hakuna, hakuna, hakuna,
Mwanaume kama Yesu.
kwetu hakuna, hakuna, hakuna.
Kama Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Mungu awabariki sana. Amena, amena. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Amena. Wacha niimbe wimbo unasema liko tumaini kwa namna hiyo. Amena. Na mimi naukomboa wakati vizuri sana. Hakuna jina jingine litupasalo kuokolewa. Hakuna jina jingine litupasalo kuokolewa isipokuwa jina la Yesu Baba. Isipokuwa jina la Yesu Baba. Haleluya. Hebu tuimbe wote, piga tu makofi kidogo juu namna hii.
Naye ni nani atakaye wazuru kiwa wenye juhudi katika mema? Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri. Msiogope kutishwa kwao, wala msifadhaike moyoni. Bali nimeamini kwamba tumaini ni muhimu katika maisha ya mwanadamu. Wengi sana wamekata tamaa katika maisha yao kwa kukosa tumaini. Wengine wameshazunguka huku na kule wakitafuta msaada, hawana tumaini la kupona, wamebaki wanalia, tufanye nini?
Lipo tumaini kwa Bwana, lipo tumaini kwa Bwana, lipo tumaini kwa Bwana, usilie, lipo tumaini kwa Bwana, usichoke.
Tumaini kwa Bwana, ndugu yangu, lipo tumaini kwa Bwana, lipo tumaini kwa Bwana, usilie, lipo tumaini kwa Bwana, lipo tumaini kwa Bwana, ndugu yangu, lipo tumaini kwa Bwana, usichoke.
Vigelegele kwa Yesu huyu. Hey!
Ukiwasikiliza wengine wameumizwa na watu wa karibu sana. Ukiwasikiliza wengine wameumizwa na watu wa karibu sana. Mwingine atakwambia ameumizwa na wazazi wake. Mwingine atakwambia ameumizwa na mume wake. Makanisani kilio, mtaani kilio, tufanye nini? Watoto nao wamevuruga familia zao kwa madawa ya kulevya. Imekuwa janga kwa familia, imekuwa janga kwa taifa, imekuwa janga kwa familia, imekuwa janga kwa taifa. Yesu ingilia kati, tunaomba msaada wako. Yesu ingilia kati,
Huyo
tunaomba msaada wako. Mama usilie tena, lipo tumaini kwa Bwana.
me
Japo umeteseka sana, lipo tumaini kwa Bwana, usichoke.
1 2. Tumaini
Tumaini la maisha yako mama, tumaini yolele,
lipo, tumaini kwa Bwana, lipo tumaini kwa Bwana,
usijue ndugu yangu, tumaini
lipo tumaini kwa Bwana, lipo tumaini kwa Bwana,
usikate tamaa wewe, Mungu yupo mama.
lipo tumaini kwa Bwana,
Usichoke.
Vigelegele kwa Yesu. Haleluya!
Wako watu wengi wanalia sana, tunaomba msaada wako. Wako watu wengi wanalia sana, tunaomba msaada wako. Tumaini la kupona hawana tena, tunaomba msaada wako. Yesu nakuomba, waone vikongwe wale wanalia. Yesu nakuomba, tazama yatima wale wanalia. Yesu nakuomba, mtazame mama yule analia. Na wengine ni wagonjwa, tunaomba msaada wako. Wengine wanataka watoto, wameshapoteza tumaini. Wengine maisha ni magumu, tunaomba msaada wako. Wewe unayelia, lipo tumaini kwa Bwana, lipo tumaini kwa Bwana, lipo tumaini kwa Bwana, usichoke.
Hey, imba pamoja na mimi, sema tuliko tumaini.
Lipo tumaini kwa Bwana, Tumaini la Bwana Yesu lipo tumaini kwa Bwana, tumaini lipo tumaini kwa Bwana, mama yangu, lipo tumaini kwa Bwana, ndugu yangu, lipo tumaini kwa Bwana.
Hey, sema liko tumaini. Weka vigelegele kwa Yesu.
Japo umeumizwa sana na umezunguka ukadhani huwezi kufanikiwa, leo nataka nikutie moyo kwamba yupo Mungu atakaye kushindia.
Haleluya,
Amen, amen.
Chapa makofi kwa Bwana. Chapa makofi kwa Papa Peter. Piga vigelegele. Kwa hiyo msinishangae mkasema, "Hey, dada mbona hivi?" Lakini mimi napenda kupiga vigelegele kwa sababu nipo nyumbani mwa Bwana, lazima nimtukuze yeye. Haleluya. Haleluya. Cheki amina zao jamani. Hata amina tu. Amina. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Kuna jambo muhimu au tukio muhimu kwa muda mfupi tu ambalo atakwenda kuongoza Baba Askofu, Mrs. Michael pamoja na Michael. Tuko tunaomba. Leo tuna mgeni ameingia kanisani. Mrs. Michael pamoja na Michael. Pigia Yesu makofi. Samueli wakati anazaliwa alikabidhiwa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa na wao pia wamekuja kumleta mgeni, wamekuja kumweka mtoto wake kama maandiko yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana, eh? Kwa hiyo tukio hilo ninaomba baba aweze kuliongoza, baba askofu.
Amen.
Sisi kule kwetu Marekani waga watu wanasimama kwa kule Marekani, lakini sasa sijui Tanzania huwa wana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kama kuna msomaji wangu anisomee Luka 18 mstari wa 15 mpaka 17. Luka 18 mstari wa 15 mpaka 17.
Biblia inasema wakamletea na watoto wachanga ili awaguse. Lakini wanafunzi walipoona waliwakemea. Bali Yesu akawaita waje kwake, akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa kuwa watu kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambia, mtu yeyote asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hauingii kamwe.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi katika kanisa letu huwa hatubatizi watoto wachanga. Mtoto anapozaliwa mpaka anafikisha miaka 12 anakuwa hajabatizwa. Lakini tunachofanya ni kuwapaka mafuta, ni kuwapokea, ni kuwaombea na kuwabariki. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtoto kuanzia siku ya kwanza mpaka miaka 12 anakuwa chini ya ulinzi wa Yesu Kristo kwa kupakwa mafuta. Haleluya. Anapofikisha miaka 12 ndipo sasa anastahili kubatizwa. Haleluya. Kwa sababu anasema kumpokea Yesu nampokea kwa imani, kwa kukiri kwa kinywa chako. Sasa huyo mtoto hawezi kukiri. Ina maana kama atakiri, atakiri mzazi kwa niaba yake. Lakini ili aweze kujua maana ya kumpokea Yesu lazima akiri kwa nini? Kwa ulimi wake. Ndio maana tunawaacha wafikishe miaka 12 angalau anakuwa na uwezo wa kujitambua na kujua anachokipokea. Haleluya. Kwa hiyo naomba mafuta. Tunayo mafuta au yako mbali?
Yako mbali. Basi tamwombea tu kwa kumbariki. Yako juu. Maria Kilala, kimbia leta mafuta. Lakini wakati wanaleta mafuta, inawezekana wazazi wana jambo la kuongea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nimshukuru sana baba. Kuna siku nilikuja kutoa ushuhuda kwamba alienda kutubatiza tukiwa wawili tu, mimi na mke wangu. Lakini ukiacha hilo, huyu mtoto hapa kila baba anavyokujaga, anavyoitaga watu waombewe, huwa anatoka kuombewa. Na kuna kipindi alikuwa anaumwa sana jicho kiasi kwamba hadi shuleni kwao akasema kwamba hebu muangalieni huyo mtoto, alihisi kwamba tumwangalie. Nilimpigia baba simu nikamwambia mtoto anaumwa, akafanya maombi. Na siku ya Jumanne nikamwataarifu shule kwamba mtoto hatakuja shule, nitampeleka hospitali. Nashukuru Mungu tulivyofika kwa daktari, alikuwa na vipele, hata hivyo vipele havikuonekana. Amen. Na lengo pale kichwani, najua naenda kwa daktari, najua watampa antibiotic, maybe watapima damu, watafanyaje. Daktari alimwangalia akasema rudini nyumbani mkampe maji mengi tu anywe. Lakini pia jamani, swala la operation ni swala la kutoa mtu uhai. Ndiyo, eh? Namshukuru baba, kabla ya kwenda hospitali alituombea, tulipokuwa hospitali alituombea, tulipotoka hospitali alituombea, mpaka siku ya leo tumeweza kumleta Gabriel hapa. Asante.
Baba, katika jina la Yesu, nashukuru kwa sababu ya mtoto huyu. Yesu, umbariki mtoto huyu akakue akimpendeza Mungu na wanadamu. Wewe ndio ulianzisha huduma hii. Ulipozaliwa ulipelekwa hekaluni na Simeoni alikupokea na akasema anamshukuru Mungu kwa sababu amemwona mfalme. Nasi tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kupokea neema hii ya mtoto, na Mungu ukambariki, ukamlinde anapoanza safari yake ya uokovu, anapoanza safari yake ya maisha hapa duniani. Mungu ukawe pamoja naye, ili Bwana ukatimize lengo lake la kumleta mwanadamu duniani, kwa sababu kila mwanadamu aliyekuja duniani unayo kusudi na lengo ndani yake, na lengo na kusudi la mtoto huyu kuja duniani unalijua wewe Baba, ukalitimilize katika maisha yake. Asante Mungu kwa sababu tumemweka chini ya ulinzi wako. Unasema Mungu asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Sisi hatuna uwezo wa kumlinda mtoto huyu, lakini wewe Bwana una uwezo wa kumlinda. Baba, ukamlinde katika maisha yake. Magonjwa yote ya Misri hayatakuwa magonjwa yake. Mungu wangu kamlinde na kumkuza salama katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Baba, bariki na wazazi hawa. Mungu, umewapa watoto, umewapa neema, na zaidi sana wamekujua wewe. Mungu, ukawapa hekima ya kuwatunza watoto uliowapa, lakini Baba ukawaimarishe katika imani yao, kwamba wamejua kwamba wanapopata mtoto ni lazima mlete hekaluni, kama jinsi Yesu alivyotolewa hekaluni. Nami Baba nabariki maisha yao, nabariki upendo wao, ili waendelee kukukua katika imani na waendelee kukujua wewe. Asante Mungu kwa sababu hutawapungukia. Ni katika jina lako naomba na kushukuru, amen. Amen.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana. Amen. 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 Amen.
Chapa makofi.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Chapa makofi kwa Yesu. Tunaenda kukaribisha praise kwa ajili ya kusifu na kuabudu. Tunataka kusifu, tunaomba watu wote tusimame tuweze kusifu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi simama juu kwa miguu yako tumsifu Mungu na tumwabudu. Kama unao uzima simama juu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanayo amani? Tuko wachache sana wenye amani. Okay, wenye huzuni tunyoshe mikono juu. Wenye huzuni ni wengi sana. Aisee. Kumbe nimeona tatizo. Wenye huzuni tuko wengi kuliko wenye amani. Amina. Turudie tena, wenye huzuni mikono juu. Hatupo tena. Okay, kama una furaha nyosha mkono juu namna hii. Amina. Nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka nikisema Hosana tuimbe. Nina siri,
Nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri.
Niwe jasiri.
Amani nayohisi yanifanya niwe jasiri.
Nina siri na
Nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri.
Niwe jasiri.
Amani nayohisi yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen.
Yaniburudisha,
Nikirukaruka, Hosana amen.
Nina siri,
Nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri.
Niwe jasiri.
Amani nayohisi yanifanya niwe jasiri.
Nina siri na
Nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri.
Niwe jasiri.
Amani nayohisi yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen.
Yaniburudisha,
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen.
Nina siri na
Nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri.
Niwe jasiri.
Amani nayohisi yanifanya niwe jasiri. Nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri.
Niwe jasiri.
Amani nayohisi yanifanya niwe jasiri.
Yaniburudisha,
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen.
Yaniburudisha,
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen.
Na mwalimwengu waonje neema yake na rehema yake Mwokozi. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana amen. Oh, watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana amen. Waambie wanaolia wakitesa na malimwengu, waonje neema yake na rehema yake Mwokozi. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana amen. Oh, watafunguliwa, watawekwa huru, wakisema Hosana amen. Nina siri,
Nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri.
Kwa amani,
Kwa amani nayohisi yanifanya niwe jasiri.
Nina siri na Yesu,
Nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri.
Niwe jasiri,
Kwa amani nayohisi yanifanya niwe jasiri.
Yaniburudisha,
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen.
Yaniburudisha,
Nikirukaruka, Hosana amen.
Nina siri na
Nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri.
Niwe jasiri,
Kwa amani nayohisi yanifanya niwe Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Nina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayohisi, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen.
Cheza.
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen.
Cheza, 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 cheza. Aha, cheza, cheza, cheza. Ehehe. Sijaona. Ehe. Cheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu,
Cheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu, cheza.
Ehehe. Oh, kama utacheza. Sijaona, sijaona. Ale, cheza wote. Twende wote, twende wote. Eh, aiwe. Cheza. Ah, zunguruka. Tike ta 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 ta. Sifu Mwokozi. Wewe. Eh, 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 zunguruka. Ah, cheza. Zunguruka. Zunguruka, zunguruka. Tena, tena, tena. Tena. Panda moja, panda moja. Ale moja, panda moja. Hey, come on, dada. Sijaona. Chezea Yesu. Aiwe, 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 Oliver. Bwana, hakuna wa kushindana na wewe. Bwana,
Bwana, hakuna wa kushindana na wewe.
Bwana,
Bwana, hakuna wa kushindana na wewe. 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 Bwana, hakuna wa kushindana na wewe.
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 Hakuna
wa kushindana na wewe.
Hakuna
Hakuna wa kushindana na wewe.
Hakuna wa Hakuna wa kushindana na wewe.
kushindana na wewe. Hakuna wa kushindana na wewe.
Kushindana na wewe.
Hakuna wa kushindana na wewe.
Yale umetenda,
Ona kama naota.
Yale umefanya,
Ona kama naota.
Yale umetenda, Makofi yako. Yes. Shangilia Bwana. Haleluya. Ongeza makofi na vigelegele. Nisikie kwa Bwana. Shangilia Bwana. Si kwa majeshi, wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Nguvu za giza,
Si kwa majeshi, wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
si kwa majeshi wala silaha, Roho
Tume Bwana. Si kwa majeshi,
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
wala silaha, ni kwa Si kwa majeshi,
Si kwa majeshi
wala silaha,
wala silaha,
ni kwa Roho,
ni kwa Roho
Mtakatifu. Si kwa majeshi,
si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho
wala silaha, ni kwa Roho, Si kwa majeshi,
si kwa majeshi wala silaha,
wala silaha, ni kwa Roho,
ni kwa Roho Mtakatifu.
Nguvu za giza,
nguvu za giza zimeshindwa
zimeshindwa, kwa jina la
Bwana Yesu.
Nguvu za giza,
nguvu za giza zimeshindwa
zimeshindwa, kwa jina la
Bwana Yesu.
Nguvu za giza,
nguvu za giza zimeshindwa
zimeshindwa, kwa jina la
kwa jina la Bwana
kwa jina Tena nguvu za giza,
nguvu za giza
zimeshindwa,
zimeshindwa
kwa jina la
kwa jina la Bwana
Yesu. Si kwa majeshi,
si kwa majeshi wala silaha,
wala silaha, ni kwa Roho Si kwa majeshi,
si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho
wala silaha, ni kwa Roho, Nguvu za giza,
nguvu za giza zimeshindwa
zimeshindwa, kwa jina la
kwa jina la Bwana
Nguvu za giza,
nguvu za giza
zimeshindwa,
zimeshindwa
kwa jina la
kwa jina la Bwana
Tena nguvu za giza,
nguvu za giza zimeshindwa
zimeshindwa, kwa jina la
kwa jina la Bwana
Nguvu za giza,
nguvu za giza zimeshindwa
zimeshindwa, kwa jina la
kwa jina la Bwana
Si kwa majeshi,
si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho
wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi,
si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho
wala silaha, ni kwa Roho, Bwana, nena na Bwana, mwambie Bwana, zungumza kinywa chako. Mwambie Bwana, neema yako ni kubwa sana, nguvu yako ni ajabu, inaweza pasua milima, inaweza pasua milima, inaweza pasua milima, inaweza pasua mawimbi Bwana.
Ni kwa Roho wako Mtakatifu Bwana. Ni kwa Roho wako Mtakatifu Bwana.
Nguvu yako nguvu yako ni ya pekee Bwana.
Ni kwa Roho wako Mtakatifu Bwana.
Zungumza na Bwana, zungumza na Bwana, zungumza na Bwana.
Ni kwa Roho wako Mtakatifu Bwana.
Nguvu yako ni ya pekee Bwana,
Ni kwa Roho wako Mtakatifu Bwana.
kwa jina lako Bwana. Wewe ni Mungu unayekaa, mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza.
Ni kwa Roho wako Mtakatifu Bwana.
Hakuna Bwana kama
Ni kwa Roho wako Mtakatifu Bwana.
nguvu za giza,
Nguvu za giza
zimeshindwa,
zimeshindwa
kwa jina la
kwa jina la Bwana
nguvu za giza
za giza zimeshindwa
zimeshindwa kwa jina
la Bwana Yesu. Haleluya.
Hebu mchapie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Hatuendi na silaha, wala hatuhitaji mabomu, wala hatuhitaji risasi. Kwa nguvu ya Yesu tunashinda. Haleluya. Kwa nguvu za Yesu tu tunashinda. Haleluya. Hebu chapa makofi mengi kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Wakati mtumishi wa Mungu ameita watu kushuhudia, nilijua watu watashuhudia mambo makubwa au maombi tuliyoomba siku ya mkesha kama Mungu amejibu. Sikusikia mtu akishuhudia. Haleluya. Hivi hamkuona maombi mlioomba yamejibiwa? Hamkutaka kushuhudia kweli? Haleluya. Hakuna hata mmoja alipita mbele aseme tunashukuru Mungu, maombi tuliyofanya Ijumaa mkesha Mungu amejibu. Haleluya. Haleluya. Watabiri wa hali ya hewa walisema mvua zitanyesha mpaka tarehe 28 ndio zitakata. Haleluya. Kwa hiyo maana mpaka leo tungekuwa na mvua inanyesha, tungekuwa bado hatutoki ndani kwenda kwenye shughuli zetu. Lakini tukamkumbusha Mungu agano kwamba Mungu uliagana na Nuhu ukasema hutatugarikisha tena, hatutakufa kwa mafuriko, hatutakufa kwa maji. Kwa nini leo umeruhusu mambo haya? Tukamwambia Mungu tunakukumbusha, haijalishi tuko wachache, haijalishi tuko wangapi, lakini tunamwambia Mungu maji yaliyoko juu ya uso wa dunia sasa imetosha, hatutaki mvua tena mpaka haya maji yaliyopo yakauke. Na Mungu kuanzia jana hakuna mvua na mpaka leo tunashuhudia Mungu amejibu.
Mwambie Bwana anafanya jambo jipya,
Haleluya. Haleluya.
Anafanya jambo jipya.
hatukuliona. Bwana amefunga pua, macho yanashuhudia,
Macho yanashuhudia,
masikio kusikia.
masikio kusikia.
Bwana amefanya jambo jipya,
Amefanya jambo jipya.
hatukuliona,
Je, hatukuliona?
macho yanashuhudia,
Macho yanashuhudia,
kusikia,
masikio kusikia.
Bwana amefanya.
Haleluya, haleluya,
Haleluya.
haleluya.
Ngoja nikwambie kitu. Tunaenda kusikia neno la Mungu, lakini nachotaka kuambia wewe ni Mungu. Haleluya. Wewe ni nani? Unaweza ukatamka lolote usilolitaka kwenye maisha yako, usilolitaka litokee na likatokea. Haleluya. Haleluya. Tulishajifunza habari ya asili, sitaki kurudia leo, sio mhubiri wa leo. Tulishajifunza asili kwamba sisi ni Mungu, na kama ni Mungu, Mungu anasema wanakaa katika kusanyiko la wanadamu, katika kusanyiko la miungu. Kwa hiyo kama Mungu anakusanyika katika kusanyiko la miungu, kwa hiyo anajadiliana na miungu wenzake Kama kuna jambo wanalitaka, wanapomshirikisha na yeye anatenda, kwa sababu anakuwa yuko katikati yao. Ndio maana tulisema Mungu, ndugu zetu anakufa, dunia nzima imekuwa ni mafuriko. Kwa hiyo tunataka sasa ukalikumbuke agano ulilofanya na Nuhu baada ya kutoka kwenye safina, kwa sababu sisi ni uzao wa safina, sisi ni zao lililotoka kwenye safina. Ulisema hatutakufa na maji, ulisema hatutakugarikisha tena, na ukasema utaweka upinde ili unapouona ukumbuke agano lako. Mungu alisahau, sisi tukamkumbusha, na sasa tumeona mkono wa Mungu, tumeona kwamba Mungu alikuwa katikati yetu. Na mimi ninachokushuhudia ni hiki:
Hallelujah.
Umetenda.
Yes.
kila kitu ulichokiomba kwenye mkesha Mungu anaenda kufanya.
Hallelujah.
Kila kitu ulichokiomba wakati wa mkesha Mungu anaenda kujibu.
Yeah.
Na kila kitu utakachokiomba katika ibada ya leo Mungu anaenda kujibu. Na Mungu anaenda kutenda.
Hallelujah.
Ujue Mungu anatenda kwa ukubwa sana, hata mnapoomba kwa imani.
Amen.
Na unachotakiwa kuomba, unatakiwa sio kuomba tu bla bla, unatakiwa umwambie Mungu, mahali fulani uliandika hiki na mimi nakitaka hiki, au mimi napitia hili silitaki kwa sababu uliniahidi hiki. Mungu anajibu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Muombe Mungu kupitia maandiko. Muombe Mungu kupitia maandiko. Jifunze sana kujua neno la Mungu. Jifunze sana kusoma maandiko ili Mungu mkumbushe. Mungu uliniahidia hivi, mbona leo napitia hivi? Kwa hiyo Mungu lazima ajibu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chapa makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Richard wakati anakuja madhabahuni.
Yeah.
Haleluya. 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 Karibu sana.
Yale umetenda.
Mbona kama naota,
Hey.